Uhali gani mpenzi msikilizaji, tuendelee na sehemu ya 5 ya riwaya yetu ya Komando Jasusi. Tuendelee pale tulipoishia. Nini kilimvutia kwenye ile kontena bwana huyu Honda? Kilichomvutia ni namba za usajili za gari lile aina ya Scania 110. Namba zilikuwa ni KAW 250B. Ilitokea Kenya. Honda alitoka pale mlangoni na kukanyaga nyasi za uwanja wa karakana ile ya magari. Alitembea kwa umakini mkubwa huku bastola yake ikiwa mkononi. Aliyapita magari kadhaa na kulifikia gari lile. Alilichunguza kwa umakini sana huku akitembea kuelekea upande wa mbele wa gari ile. Lakini hakumaliza safari yake. Macho yake yalisoma namba zilizokuwa ubavuni wa kontena lililokuwa limekalizwa kama mzigo nyuma ya gari lile. 210 TR. Alisoma namba zile, alikumbuka kadi aliyoipata kwenye viburungutu vya dola kwenye begi aliloacha ndani ya chumba namba 13. Honda alirudi nyuma ya gari. Kisha alitizama mlango ya kontena lile. Bahati ilikuwa kwake, halikuwa limefungwa. Alivuta mlango upande wa kulia na kujikuta akitizamana shehena kubwa la samaki aina ya kibua. Samaki wale hutolewa China. Serikali ishapiga marufuku samaki hao kuingizwa nchini. Kwani wako hapa? Wanapita kwenda Kenya ama wameitwa toka Kenya? Honda alijiuliza bila majibu. Honda alirudisha mlango ule, lakini alisita na kutizama tena ndani ya kontena lile. Hakujua kwa nini alisita kufunga ile kontena. Pia hakujua kwa nini hajaona kile kilichofanya asifunge kontena ile. Honda aliwaza kidogo, kisha alifunga kama alivyokuta na kuanza kupiga hatua kuondoka pale. Alisita tena, kisha aligeuka na kutazama kontena ile. Honda hakujua kwa nini moyo wake ulikuwa mzito kuondoka pale. Hakujua. Laiti angelijua, basi angelikuwa amepiga hatua kubwa sana kwa jambo asilolifahamu kiundani. Honda aligairi na kushindwa kukubaliana na fikra zake kwa kile alichohisi amekiona. Honda aliondoka. Aliingia ndani ya chumba namba 13. Alipigwa na butwaa. Hakuikuta ile miili ya watu aliowaua. Pia hakukuta kile kibegi cha pesa. Honda alifumba macho yake kidogo na kuyafumbua. Kisha alibaki akipepesa pale ndani na asiamini alichokiona. Mbona sielewi? Honda alijiuliza. Alishindwa kuelewa kinachoendelea. Aliamua kutoka nje ya chumba kile na kuharakisha kutoka kabisa ndani ya vyumba vya kulala. Honda alipofika kwenye mlango alioingilia wakati akiwa na Malikia, hakumkuta yule mtu aliwapa funguo, lakini mlango ulikuwa wazi. Alifungua na kutoka nje. La haula! Honda alikodoa macho katikati ya giza hafifu lililoandamwa na mwanga wa taa za rangi. Honda hakuamini. Hakuamini tena fikra zake. Ni kama alianza kuota huku anatembea. Pabu ilikuwa nyeupe. Hakukuwa na muziki wala wacheza muziki. Hakuonekana mhudumu wala wale makahaba waliompokea kama mfalme. Yakoje ya mambo? Honda alijiuliza. Ina maana ameniacha niingie ndani na nitoke tu? Honda alijiuliza huku akipiga hatua zake kwa umakini mkubwa sana. Hakuamini tena mazingira ya pabu ile ya ajabu kabisa. Pabu ambayo kamwe hakuwahi kudhani ina mauzauza aina ile. Honda alifika nje ya pabu ile. Hakuona mlinzi wala gari iliyokuwa imepaki pale. Ilibaki pikipiki yake tu. Honda alisimama na kushika kiuno. Ndani ya simapabu alibaki peke yake kama mchawi. Pikipiki yake ilisalia pale na haikuwa na ulinzi aliyouacha. Honda alitaka kupiga hatua kuifuata pikipiki yake, lakini alijionya. Honda alijikuta akiogopa pikipiki yake mwenyewe. Honda aliondoka maeneo yale, alikimbia kuelekea upande mwingine. Alikimbia huku macho yake yakitizama kila upande ili kukwepa hujuma yoyote juu yake. Lakini hakufika mbali, nyuma yake ukazuka mlipuko mkubwa kweli kweli. Simapabu ilikuwa inaungua. Wakati anageuka kutazama nyuma yake, alifanikiwa kuona kibao chenye namba ya nyumba ile ambayo iligeuzwa pabu. Kilikuwa ni kibao cha njano na kilionyesha namba 20 ya nyumba ile, block 20.
Honda alikumbuka barua aliyoikuta ndani ya nyumba yake. Yenyewe ilisema block 8 Simapabu, chumba namba 13. Honda alipagawa. Ina maana kuna sehemu sijafika au kuna Simapabu tofauti na hii? Hakukuwa na wa kumjibu. Honda alianza kutoka eneo lile baada ya watu kuanza kusogea kushangaa moto mkubwa, huku nyumba za jirani wakisika kufanya jitihada za kuweka sawa vitu vyao ili kukwepa athari zozote zile zitakazosababishwa na moto ule. Honda hakutaka kubaki eneo lile. Hawa watu mbona wageni kwangu aise? Honda alilalama peke yake. Ghafla alisimama. Alikumbuka kitu. Alimkumbuka yule mwanamke alifanana na mke wake. Oh shit. Vipi kama akiwa bado yuko mule ndani? Oh. Honda alijilaumu kwa kushindwa kukagua vyema nyumba ile. Alijikuta roho yake ikimuuma kwa uzembe aliofanya. Ni vipi akiwa ni mke wangu Majalali? Sishampoteza hivyo. Honda aliendelea kujilaumu. Turudi Berbera, Somalia. Somaliland. Obi alikuwa amefuata njia ambayo alielekezwa na Bambi. Kwa maelezo ya Bambi, njia ile ilikuwa salama kwa alfajiri ile. Njia ilitawaliwa na kiza kikubwa sana kwa sababu hakukuwa na umeme mtaa ule uliokuwa ameufikia baada ya kutoka mtaa anaoishi Bambi. Kulikuwa na vichochoro vya hapa na pale, lakini ukimya ulimtisha sana Obi. Hakujiamini na kila mara aligeuka nyuma kutizama kama kuna mtu ama watu waliokuwa wakimfuata. Hakuona mtu nyuma yake. Naye alizidi kutembea kwa kufuata uelekeo wa ile nyota ya asubuhi. Obi alifika kwenye mtaa mpweke sana, mtaa ambao haukuonekana kuishi watu. Nyumba nyingi zilikuwa wazi, nyingine zilikuwa zimevunjwa. Obi alisimama na kuchunguza njia ile aliyokuwa anaifuata. Tayari nywele zake zilikunja kichwani na maji ya hofu yalimwagika tumboni. Obi alihisi hatari ambayo hakuiona. Pua za Obi zilinusa harufu. Ilikuwa ni harufu ya damu. Tukirudi jijini Dar es Salaam Simapabu, Honda alijipa moyo na kutaka kuondoka pale alipokuwa amesimama. Obi alijipa moyo na kutaka kuondoka pale alipokuwa amesimama. Alipiga hatua ya kwanza, ya pili haikufika chini. Mguu ulibaki ukielea hewani. Macho yake aliyapeleka pale alipotaka kukanyaga. Aliona, ndiyo, aliuona mwili wa mtu ukiwa umelala chini, na kama angeliweka hatua yake chini, angeishia kukanyaga mwili ule. Obi alisimama na bado macho yake yakiwa kwa mtu yule aliyekuwa amelala pale. Majeraha mabaya yalikuwa yameutawala mwili wake. Honda alinama chini kumtazama vyema mtu yule. Alikuwa ni mzungu. Ngozi yako imekuponza. Somalia ngozi nyeupe ni kama simba katikati ya kundi la Wamasai. Obi aliongea taratibu kana kwamba alikuwa anaiambia maiti ya mzungu. Obi aliona kitambulisho kikiwa kifuani kwa mzungu yule. Alikinyofua na kukiweka mfukoni mwake. Alihitaji kukisoma nyakati nuru ya jua ikiangaza dunia. Obi wakati ananyanyuka ili aondoke, alihisi hayuko peke yake kwenye lile eneo. Aligeuka haraka na macho yake makali yaliona mtu akiruka na kujificha kando ya ukuta wa nyumba mbovu. Hapa si salama tena, Obi alijisemea. Alisimama na kuanza kuondoka huku akijiweka sawa kwa lolote ambalo angelikutana nalo. Alijua tayari yuko sehemu sio salama na muda wowote lingeweza kumkuta lolote. Alizidi kutembea huku akihisi bado anafuatwa na mtu yule aliyekuwa nyuma yake. Alijaribu kuongeza mwendo, lakini bado masikio yake aliyatega kama antena. Yaliendelea kuvisikia vishindo vya mtu yule nyuma yake. Obi aliwaza na kuona anazidi kujiweka hatarini kama akiendelea kuifuata hiyo njia. Haraka alichepuka na kuingia kwenye jengo moja bovu. Kisha alipita dirishani na kutokea upande wa pili ambapo alikutana na njia nyingine tena. Aliifuata njia ile huku nusu akitembea nusu akikimbia. Bahati mbaya njia ile haikuwa ikiendelea, iliishia kwenye ukuta mrefu ambao haikuwa rahisi kuupanda. Pia hakujua nyuma ya ule ukuta kuna kitu gani. Alipumua kwa nguvu. Akili yake ilikuwa inazunguka kama tiara. Alihitaji kufanya jambo ili kujiweka kando na watu waliokuwa wakimfuata. Aliangaza kushoto na kulia. Upande wake wa kulia kulikuwa na jumba bovu ambalo lilibaki kuta na paa lake likionekana limeezuliwa. Obi haraka aliruka na kuingia ndani ya jengo lile. La haula! Obi alijikuta akishika pua zake bila kupenda.
Alitamani kutapika, wakati huo huo alihisi kupaliwa baada ya kuvuta hewa nzito wakati akiingia ndani pale. Macho yake yaliangaza kwa kasi na aliishia kushuhudia rundo la maiti za watu zikiwa zimelaliana. Alisikia milio ya panya wakubwa akishughulika na maiti zile. Na mpenzi msikilizaji, nini kitamkuta Obi? Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata kila notification ambayo tutaweka YouTube. Obi alihama kwenye kile chumba na kuelekea chumba kingine, lakini ni kama aliruka jivu akakanyaga moto. Alikutana na maiti zaidi ya 10 zikiwa zimesambaa chini, huku harufu kali ikiendelea kuziadhibu pua zake. Obi hakuweza kuvumilia na hakuona kama ile ni sehemu sahihi kwake kuendelea kusalia pale. Alitoka haraka ndani ya chumba kile na kurejea kwenye chumba cha mwanzo. Alidandia dirisha aliloingilia, lakini kabla ya kujirusha nje, masikio yake yalisikia sauti za watu wakizungumza kuelekea kwenye lile jengo bovu alilokuwamo yeye. Obi alirudi haraka na kujibanza, huku akijaribu kufuatilia sauti zile na mwelekeo wake. Sauti za watu wale zilizidi kukaribia kwenye lile jengo. Hatimaye watu wale walisimama kando ya dirisha na kuanza kujadiliana. Obi alitizama maiti zilizokuwa kushoto kwake. Obi alitizama maiti zilizokuwa kushoto kwake. Haraka alijirusha na kwenda kulala kando ya maiti moja aliona haijaribika sana. Kisha alitulia na kujilegeza kama mtu aliyekata roho. Watu zaidi ya 10 waliingia pale ndani na hakuna hata mmoja aliyeguna wala kujikooza kwa sababu ya harufu mbaya ya mizoga ya watu. Ni hali waliokwisha kuizoea kabisa, na hakuna aliona wala kuhisi ajabu ya maiti nyingi kuwa pale. Watu wale Obi hakuweza kuwaona kwa sababu alilala kifudifudi. Aliishia kuzisikia sauti zao tu na hata lugha waliozungumza hakuielewa pia. Watu wale walizunguka ndani ya jumba lile kwa zaidi ya dakika 3, kisha waliondoka. Obi alitulia pale alipokuwa kwa dakika 2 zaidi, kisha alijitikisa kwa hadaa na kwa kuteleza hadi chini. Endapo ungelimtizama ungehisi amekosa muhimili vyema na kuteleza, lakini ilikuwa ni hila za Obi. Alitaka kuona kama kuna aliyesalia ndani ya jumba lile bovu lililogeuzwa jalala la miili ya watu waliokufa. Obi alifumbua jicho moja na kujaribu kutizama. Alikutana utulivu na hakuona mtu akiwa kando. Haraka alisimama na kujitizama. Nguo zake zilikuwa zimechafuka kidogo. Hakujali. Alipiga hatua ndefu na kulifikia dirisha ambalo liligeuzwa mlango, na kila aliingia ndani ya jumba lile. Obi aliruka na kudondokea nje, kisha alisimama na kujipa umakini. Alipoona hakuna hatari yoyote, aliingiza mkono mfukoni kwake na kutoa kitambulisho alichokikuta mwilini mwa mzungu aliyekuwa ameuawa na mwili wake kutelekezewa njiani. Mike Rossi, jina lilisomeka hivyo, na alikuwa ni mwandishi wa habari kutoka kituo fulani cha habari nchini Ufaransa. Obi alifikiria kidogo kuhusu maswahibu wanayokutana nayo waandishi wa habari nchini Somalia. Kwenye nchi ile sio salama kwa waandishi wa habari kufanya kazi zao. Waandishi wengi huuawa kila siku. Obi aliweka chini kitambulisho kile, kisha alianza kupiga hatua kuelekea upande wa mashariki mwa lile jumba bovu. Alitembea kwa tahadhari huku mara kwa mara akigeuka nyuma kuona kama kuna mtu aliyekuwa akimfuata. Haikuwa bahati mbaya kugeuka kwake. Kundi kubwa la vijana lilikuwa nyuma yake na dhahiri walimfuata yeye. Obi hakuhitaji kuingia mikononi mwa watu wale ambao macho yao yalitangaza nia mbaya juu yake. Obi alianza kukimbia na kundi lile nalo lilianza kukimbia kumfuata. Obi alijawa na hofu. Hofu ambayo ilichangiwa na yeye kutoijua vyema mitaa ya mji wa Berbera. Obi alikuwa amekimbia na kupita kwenye majumba mabovu. Alikuwa akijitahidi kuingia kichochoro hiki na kutokea kile. Lakini watu wale walioonekana kuwa wazoefu wa makimbio ya aina hiyo waliendelea kumsogelea kadri muda ulivyozidi kusogea. Walizidi kumkaribia kwa sababu kila alipokimbia alijikuta akilazimika kubadili njia. Hakuwa mzoefu wa mitaa ile. Kila mara alijikuta akiishia kwenye njia ambazo zilikuwa haziendelei, hivyo ilimlazimu kugeuka na kufuata uelekeo mwingine. Kundi lile lilizidi kuongezeka, kelele nazo zikaanza kusikika kwa wingi. Ni kama walikuwa wakiitana asubuhi ile. Obi alizidi kukimbia huku akihisi kifuani kukijaa upepo. Afya yake haikuwa imara kuhimili mbio za muda mrefu kutokana na zile hekaheka ambazo alikutana nazo kule kwa wale Wasomali ambao walimchukua katika kundi la Islam. Hakukata tamaa, alizidi kukimbia, na wakati huu hakutaka kufuata kichochoro chochote zaidi ya njia tu aliyokuwa akikimbilia. Alijiandaa kwa yoyote ambaye angelimtangulia mbele yake. Mbio za Obi zilimfikisha njia panda moja ambayo iliunganisha njia mbili. Njia moja ni ile aliyokuwa anatokea na ilikuwa inapitiliza upande mwingine. Njia nyingine ilitokea kulia kwake na kuelekea kushoto. Alitizama pande zote, masikio yake yalishirikiana kuzisikia sauti zilizokuwa upande ule wa kulia. Dhahiri kundi lile lilikuwa linakuja kukutana na kundi lililokuwa nyuma yake. Obi hakuona busara kuendelea kwenda mbele, wala si salama kufuata upande ule ule wa kulia alikosikia sauti za watu wakija upande wao. Njia salama ilikuwa ni kuelekea kushoto kwake, licha ya kutokujua mwisho wa safari yake itakuwaje. Obi hakujua kwa nini anaandamwa na lile kundi. Hakutaka kuamini kama ni kundi la wahuni tu. Lilikuwa ni kundi kubwa na lililojizatiti kwa silaha za jadi. Obi alikimbia huku maswali lukuki yakipita kichwani mwake. Aliona dalili mbaya kwake, na haitakuwa salama kama akiendelea kubaki ndani ya mji wa Berbera. Obi alihitaji kujiokoa. Obi alihitaji kuwa salama. Njia moja ya kumweka salama ni kukabiliana na zahma iliyo nyuma yake. Akiwa amekimbia zaidi ya nusu kilomita, Obi alisikia vishindo mbele yake. Vishindo bila kelele yoyote ile. Haraka haraka alisimama. Kisha alinama chini na kuweka sikio lake la kushoto ardhini. Alitaka kusikia vishindo viko umbali gani na pale alipo. Aligundua si zaidi ya hatua 70. Pia alisikia vishindo vya wale watu waliokuwa nyuma yake. Na wakati huu hawakupiga kelele, walimkimbiza kimya kimya, lakini ilikuwa ni idadi kubwa zaidi kuliko alivyofikiria. Haraka alisimama na kuangaza pande zote, na kulia kwake aliona nyumba moja ikiwa haijaisha ujenzi wake. Aliona ni sehemu sahihi kwake kupita na kuangukia upande wa pili, ambako aliamini ni salama zaidi. Hakutaka kuweka mabishano na nafsi yake. Haraka alichumpa na kuangukia ndani ya lile jengo. Kisha aliruka upande wa dirishani na kujikuta akitua kwenye ukuta mbovu ulioanguka. Alitulia na kutizama ni upande gani alistahili kuufuata. Hakutaka kufanya papara na mbio zake. Papara isingelimsaidia kitu zaidi ya kumweka pabaya tu. Kulikuwa na mbanano wa nyumba nyingi, lakini nyumba zote zilionekana kupitia dhahma kubwa kabla wamiliki wake kuzikimbia. Obi aliona ujia wa kupita. Alisimama ili aanze kuufuata ujia ule mwembamba na ambao ulianza kuota nyasi sababu ya kutopitika kwa muda mrefu. Lakini alijikuta akigeuka na kutazama kule alikotokea. Alisikia sauti za panga na kelele za ari ya hasira. Alihisi kuna jambo lilikuwa linaendelea baina ya makundi mawili. Obi alipiga hatua zake kwa umakini ili asitoe kelele. Kisha aliruka pale dirishani na kuingia ndani ya jumba lile. Kelele za maumivu zilizidi kutawala masikioni mwake. Hatimaye aliona kilichoendelea hapo. Alibaini kwa nini eneo lile halikuwa na makazi ya watu, huku ukitawaliwa na mizoga ya watu waliopoteza uhai katika maumivu makali kweli kweli. Obi alishuhudia vita ya kutumia silaha za jadi, yani panga na rungu, huku wengine wakiwa na vipande vya nondo pamoja na mikuki. Wasomali walikuwa wanauana na sababu haikujulikana. Kitu kimoja alichogundua Obi, makundi yale yalikutana kwa bahati mbaya, kwa sababu moja lilikuwa likimkimbiza yeye na kundi jingine hakujua lilikuwa linaenda wapi. Huko kuna vita ya kabila la Dil na kabila la Isak. Obi aliyakumbuka maneno ya Bambi wakati wakiagana. Kweli ile ilikuwa ni vita ya ukabila. Vijana walipigania makabila yao, lengo likiwa ni utawala. Kila kabila lilihitaji kutawala. Obi aliachana na ile vita iliyokuwa imepamba moto, huku watu wakifa kwa maumivu makali kweli kweli. Eneo lile ligeuka uwanja wa damu. Obi alitikisa kichwa kwa kusikitikia Afrika. Waafrika walikuwa na uwana wenyewe kwa wenyewe sababu ya madaraka tu. Alisikitika kweli kweli. Obi alisikitika kuona nguvu kazi ndio inayotumika kuuana. Vijana waliuana kama mzaha, huku wakiacha taifa lao likiwa kwenye umaskini mkubwa, wazee na watoto wakifa kwa njaa.
Obi aliwafikiria wanawake ambao wanahangaika kuzinusuru familia zao. Ni dhahiri wanakutana na maswaibu makubwa kweli kweli. Kubakwa ni janga kubwa kwao, kudhalilishwa pia. Vita haina rafiki. Lakini kwa nini ukabila? Obi hakujua hili. Alijiondokea huku akisikitika tu kwa kile alichokiona. Obi alikifuata kiuchochoro alichokiona mwanzo. Alisindikizwa na sauti za mahamaniko na uchungu kutoka kwa vijana waliopigania utawala. Mbona mgeni akija nchini mwao huweka tofauti zao pembeni na kumkabili? Kwa ushirikiano huo, kwa nini usingedumu tu na damu yao ikaacha kumwagika? Obi aliwaza peke yake huku akizidi kukiacha kile kichochoro na kutokea mtaa mwingine uliokuwa ni makazi ya watu. Obi alishuhudia baadhi ya nyumba zikiwa milango wazi na wenyeji wake wakiwa nje wakijiswafi vinywa vyao, na wengine walikuwa wakipiga soga na kujuliana hali. Obi bado alihitaji kutoka ndani ya mji wa Berbera, na wakati huu alitembea kuelekea upande ambao aliona barabara kubwa. Aliamini itamtoa kabisa ndani ya mji wa Berbera na kumfikisha kwenye mji wa jirani ambao ni Tukido, kilomita chache kutoka Hargeisa, mji mkuu wa Somaliland. Obi alianza kutembea kwenye barabara ya Zarami zilizokuwa zinaunganisha mji wa Berbera, yani Berbera nzima. Zilikuwa ni barabara fupi fupi zikiwa zimejengwa vizuri na kuvutia. Wakati huo Obi hakuona uzuri wake. Aliwaza magumu yaliyokuwa mbele yake. Na mpenzi msikilizaji, Obi atatoka kwenye huu mdomo wa mamba alioingia? Mimi na wewe hatujui. Sijui mwandishi ametuandalia nini, lakini tu usisite kuungana nami fuata ili kujua kipi mwandishi ametuandalia katika huu mkasa wa jasusi komando. Ni sauti yangu Malikia kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Even utahitaji group la WhatsApp, unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari hizo tukakuunga kwa ada ya shilingi 3000 tu, basi ukapata kuelimika na kuburudika. Yani 3000 kwa mwezi.